Iwe katika ndoa Baba atatenda, iwe katika maisha yako nayaona hayaendi sawasawa, adui amepata nafasi, yeye yuko tayari kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kukufungua. Yesu hakuna jambo la kumshinda. Anachohitaji Baba umwamini tu ya kwamba huyu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapoendelea kuja, acha niseme neno hili, nikupe mfano huu wa mwisho. Alikuwepo baba mmoja, alikuwa anaitwa Masanja, na huyu baba alikuwa na tatizo la kukojoa kitandani, na huyu baba akaamua kuoa. Alipoamua kuoa, huyu baba anayekojoa kitandani, siku ya kwanza tu mwanamke ameletwa, anaamuka shuka zimelowana. Huyu mama akasema, hata kabla sijazaa naanza kufua shuka, hivi itakuwaje nikizaa nafua mikojo ya baba, nafua na mikojo ya mtoto? Yule mama ikafika sehemu akamwambia mume wake, kwa hali hii siwezi, nataka kwenda nyumbani. Masanja akaambiwa yuko mganga koma koma, naomba nipunguzie kidogo vyombo. Yuko mganga koma koma anamaliza matatizo yote.
Wanaanza maikonga
Masanja akapelekwa, akatoa 50,000, akapewa nani dawa, akaambiwa nenda na dawa hii, hii dawa uiweke kwenye maji uioge, halafu kabla ya kulala iweke kwenye kitanda uilalie, tatizo la kukojoa litakuwa limeisha. Masanja akarudi nyumbani anakamruzi. Baba, ukiwa na mambo mazuri ukirudi nyumbani sitabasamu la nguvu. Unaimba nyimbo zile nzuri nzuri kwa sababu umeona tatizo limekwenda kuisha. Yule Masanja alipofika nyumbani akamwambia mke wake, mke wangu sasa yote kwisha, hautaona tena nalowanisha shuka, nimekutana na koma koma, yote yanakoma. Akaambiwa, akamwambia nipelekee mama maji ya kuoga. Akapelekewa ile tena kafurushi kangu, akaletewa kafurushi, kachukua dawa akaweka kwenye beseni. Masanja akazioga dawa, anatabasamu la nguvu, maana amekutana na mganga koma koma. Alipomaliza kuoga, umefika wakati wa kulala, anamwambia mke wake, usilale kwanza, tuweke ile dawa. Akaweka ile dawa. Masanja ni mruzi wa hatari, tabasamu la kumwaga, akaweka zile dawa. Masanja wakalala na mke wake, akalala akiwa na furaha. Muda ulipofika usiku umeendelea, yakafika masaa ya Masanja. Si kila mtu ana masaa yake jamani, usiku. Yalipofika masaa ya Masanja kuachia maji, akaota anakimbizwa na digidigi. Yuko wapi? Kitandani, anakimbizwa na digidigi. Masanja akaanza kukimbia, anakimbizwa na digidigi. Baadaye Masanja akasema, hivi digidigi mdogo ananikimbiza mimi. Masanja akageuka akaanza kumkimbiza digidigi. Yuko wapi? Si wale wakojozi wanasema nisubirini nipite kidogo hapa niachie maji, kumbe huko kitandani. Masanja alipomkimbiza digidigi, digidigi akaona kichuguu akasimama digidigi. Halafu Masanja alipofika na fimbo yake akaleka digidigi kakaingia kwenye kichuguu. Masanja akasema hunitambui, na kuwekea maji humo humo kwenye kichuguu, kumbe yuko wapi? Na koma koma amefanya nini? Amemulalia. Na kumuoga amefanya nini? Amemuoga. Na 50 imefanya nini? Imeenda misimbazi mitano. Masanja akaachia maji kwenye kichuguu, alafu akasema bado hujatoka, hunielewi kumbe, acha nikuwekee na mzigo. Masanja akachuchumaa kwenye kichuguu akifikiri ni kichuguu, kumbe yuko kitandani, akaachia mzigo. 50 imeenda, tatizo limefanya nini? Haliko pale pale, limepanda ngazi, limeongezeka. Mwanamke alipoachia mzigo, mwanamke akaamka, chumba kimeharibika. Akasema, baba, umekutana na koma koma kweli, nimekoma kwa design hii siwezi. Mama akasema kesho yake nafungasha. Mama akaanza kufungasha. Masanja akamwambia mke wake, nivumilie, nivumilie mke wangu. Mwanamke akasema hicho ya kuvumilia, ninaondoka. Unajua Masanja akaondoka kama yupo. Unajua kama baba akitatizwa na jambo huwa mnaondoka kama mpo eti. Ili ukapige ukacheze karata huko au ukacheze pao huko au uende kwenye kahawa au wapi, ili ukirudi akili imefanya nini? Imejipanga. Masanja akatoweka kama yupo. Mama amefungasha amefungasha, anamsubiri Masanja aje amkabidhi nyumba yake. Masanja wakati anatembea hajui anaenda wapi, akaona watu wamekusanyika pale, akasema Masanja, nikaliwaze mawazo hapa. Alipofika hapo akakuta mwanaume anahubiriwa Yesu Kristo, komesha ya matatizo, kiboko ya mambo yote. Masanja akakuta mkutano unamalizika, habari za Yesu ya kwamba ana uwezo kumkomboa mwanadamu kutoka kwenye mateso ya kila namna. Masanja akajisogeza kwenye huo mkutano, akasema huyu Yesu hata hili la kwangu anali kama koma koma ameshindwa, Yesu anaweza. Masanja akajisogeza hapo. Mtumishi wa Mungu akasema omba Saidia. Masanja na yeye akaanza kuomba, akaanza kuomba. Alafu mtumishi akamwambia, kwa imani hiyo hiyo uliyosimama nayo mbele za Bwana, nenda kwa imani na Yesu ameshughulikia tatizo lako. Masanja akarudi nyumbani. Alipofika tu mwanamke akamwambia, huu hapo ufunguo wako, mimi naondoka. Masanja akasema, naomba nafasi moja tu mama, nimekutana habari za mwanaume, Yesu anaweza. Kama mwanamke akamwambia, nyamaza. Uliniambia umekutana koma koma, tatizo limeisha likaongezeka. Leo litaongezeka la tatu, utakojoa, utakunya, utatapika. Sitaki kukusikiliza. Masanja akaanguka miguuni pa mwanamke, akamshika miguu, akaanza kulia. Anasema, mama, naomba nafasi moja tu. Yesu akishindwa mama, kesho nenda nyumbani. Mwanamke kwa shingo upande akamkubalia Masanja, wakalala. Ulipofika wakati wa Masanja, akamwona mwanaume amemsimamia, halafu akampiga kwenye paja, akamwambia Masanja, amka. Masanja alipoamka amebanwa sawa sawa, wala mwanaume hayupo. Akakimbia nje, akarudi, akamwamsha mwanamke, wewe shika pakavu, Yesu ametenda. Mwanamke akasema, umepitisha leo tu. Kesho yake Masanja ulipofika wakati, akamwona mwanamume amemsimamia, akampiga kwenye paja, akamwambia Masanja amka. Masanja akakimbia nje, aliporudi, wewe inuka, shika pakavu, Yesu ametenda. Ilikuwa ni wiki, miezi, mwishowe mama Masanja ndwi, mwishowe katoto, ndoa ikapona. Changamoto Yesu akafanya nini? Yesu anataka umwamini tu. Ukimwamini juu ya tatizo lako, haijalishi ni kubwa kiasi gani, haijalishi limeshindikana kwa waganga, haijalishi limekaa muda gani, haijalishi umeteseka nalo muda upi, Yesu anaweza.